Kwa yoyote anayezungumzia jamii, wataka kuzungumzia watu, jali unachokizungumza, tena umjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usizungumze kutaka kufurahisha watu, usizungumze wanayoyataka watu, kisiwe ni kipimo. Zungumza anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakaomridhisha Allah Azza wa Jalla. Kama wataka kuzungumza wanaoyataka watu, hilo hutolipata, maana yale utakaoyazungumza yakiwafurahisha wengine yatawaudhi wengine. Lakini ukizungumza anaoyataka Mungu, wafurahi wenye kufurahi, waudhike wenye kuudhika. La msingi ni Mungu amefurahi kwenye yale uliyoyazungumza. Hata ukikosea, kama umezungumza kwa ajili ya Mungu na umezungumza na yataka Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe kwenye lile ulilokosa. Lakini mwisho tu nakwambia hivi, kwenye hayo utakayoyazungumza kuambia watu, na msingi zungumza kwa njia nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.